Babangu, na miaka 25 babangu, sijafika mtaa huu, nafukuzwa na watoto hawa. Nimewatoa ndani ya tumbo langu baba, watoto wanane na wawili nimezika babangu we. Sina nyumba ya kukaa, sina chumba cha kukaa, nimekaa kama ndege na ruka ruka tu. Ya Rabbi. Ndiye machungu mimi. Nimeteseka sana mie. Tesa kazana. Wanataka kuniua mimi, wananiambia tutakumaliza katika kesi hii sisi. Tutakuendesha mpaka ufie kwenye kesi. Hebu niambie.
Hebu tuongee basi na mwanao mmoja ambaye amekusaidia.
Mama Rais Samia namshukuru sana kuisimamia serikali ya Tanzania, ikasimamia haki ya binadamu wote tuko sawa. Namshukuru sana na Mungu amzidishie umri mrefu, azidi kuiongoza serikali yetu kwa amani na haki za binadamu. Na ninamshukuru Waziri Silaa kuja kunisaidia hapa chini ya nyumba yangu hii mwanzoni kabla sijaipata, kwa kunisaidia mpaka nimefika mahakamani. Na ninashukuru mahakama vile vile kuitetea haki za binadamu wote. Mpaka nilikuwa nimehangaika, sina nyumba ya kukaa wala sina pa kukaa, mpaka leo nimepata nyumba yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu na serikali yetu na mahakama yetu imetusaidia wote. Mahakimu walionisaidia nawashukuru wote, nawashukuru sana. Mimi ningekuwa leo mie siko katika nyumba hapa, nikiwa mgeni wa nani? Mimi mtu mzima leo sina miguu sina mikono, hali yangu kama hii. Nashukuru sana kwa mahakama imenisimamia kunipa haki yangu. Nawashukuru, Mungu awalipe kwa Mwenyezi Mungu na awasaidie wao haki ya binadamu kama sisi hapa tulio hatuna miguu hatuna mikono. Wanawake leo tumedhulumiwa na watoto wetu, wametutesa, wanetutupa, wanatuambia tutakuendesha mahakamani mpaka ufie mahakamani. Hawa watoto niliowazaa mwenyewe tumboni mwangu jamani, hawa watoto sasa hivi tulikuwa tunao. Ya Rabbil Alamin, tusaidie Mungu na serikali yangu inanishukuru sana na mahakama yote ya Rabbil Alamin nashukuru sana, na Mama Samia namshukuru, anizidishie baraka kwa Mungu ya Rabbil Alamin, amzidishie umri mrefu kuiendesha serikali yetu ya Tanzania kwa haki.
Naitwa Abdulbasit Omar Saidi. Ni kaka zangu wawili walikuwa Saudia. Hao ndio walifanya njama. Mmoja alizuia pasipoti ya mama kwa muda wa miaka 25 kule Saudia, mpaka Rais Kikwete alipokwenda, mama aliinuka kumshtakia Kikwete, akagaiwa maagizo balozi. Bahati mbaya balozi yule akahamishwa. Sasa kila nikiulizia naambiwa pasipoti kazuia kakaangu, yule mama asije. Kwa hiyo na yule kakaangu ikawa mimi hatuelewani. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wetu wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia, mama yetu au dadangu kwa upande mwingine. Namshukuru Dr. Silaa, tunashukuru mahakama kwa kutenda haki mpaka tulipofikia sasa hivi. Mama yangu kapata haki yake na nitaweza kuishi naye hata katika nyumba ile alochuma na baba. Kaanza kuchuma na baba mpaka baba anakufa, hajachuma kitu kingine zaidi alichuma na mama.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.